رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan bikum wa sahlan ayuha al-ikhwatu al-mustami'un fi halqatina athaniya wa nahnu lazilna fi al-muqaddima nu'arrifu bil musnadi wa rijalihi. Karibuni sana ndugu zangu wasikilizaji, tukiwa katika kipindi cha pili, hali ya kuwa bado tupo katika utangulizi, tunakielezea kitabu cha Musnad pamoja na wapokezi wake. Fi hadhihi alhalqa sanabda'u biat-ta'rif bil-Imam ar-Rabi' ibn Habib radhiyallahu anhu. Huwa Abu Amr ar-Rabi' ibn Habib ibn Amr al-Farahidi, asluhu min Ghadhafana min ardi al-Batinati bi'Uman. Katika kipindi hichi tutaanza na kumwelezea kwanza al-Imam ar-Rabi' ibn Habib, Allah amridhie, naye ni Abu Amr Ar-Rabi' ibn Habib ibn Amr al-Farahidi al-Basri. Asili yake ni kutoka katika mji wa Ghadhafan katika ardhi ya Batina ndani ya nchi ya Omani. Safara ila al-Basrati talaban lililm, alisafiri kuelekea Basra kwa ajili ya kutafuta elimu. Wa min abrazi man taallama ala aydihim wa rawa anhum shaykhuhu al-Imamu Abu Ubaidata wa Abu Nuh Salih ad-Dahan wa Dhumam ibn Sa'ib. Na katika watu maarufu kabisa ambao kasoma kwao na akapokea kutoka kwao ni shekhe wake al-Imam Abu Ubaida pamoja na Abu Nuh Salih ad-Dahan na Dhumam ibn Sa'ib. Thumma raja'a ba'da dhalika ila biladihi Umana ba'da an qada akthara umrihi fi al-Basrati muta'alliman wa mu'allima. Kisha akarejea nchini kwake Omani baada ya kutumia umri wake mwingi akiwa Basra kwa ajili ya kutafuta elimu na kusomesha. Watuufia radhiyallahu anhu baina sanatai 175 wa 180 lilhijra, na amekufa al-Imam Rabi' Allah amridhie baina ya mwaka 175 na mwaka 180 Hijiria. Thaniyan al-Imam Abu Ubaidata radhiyallahu anhu, wa pili ambaye tutamuelezea ni al-Imam Abu Ubaida Allah amridhie. Huwa Abu Ubaidata Muslim ibn Abi Karima at-Tamimi, naye huyu jina lake ni Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karima at-Tamimi. Taallama al-uluma wa allamaha, amejifunza elimu na akazifundisha. Wa kana afqaha min aqranihi wa aghzarahum ilma, na alikuwa ni mjuzi zaidi wa fiqhi kuliko wenzake, pamoja na kuwa ni mwenye elimu zaidi kuliko wao. Rawa anil Imami Jabir ibn Zaid, amepokea Imam Abu Ubaida kutoka kwa Imam Jabir bin Zaid. Kama adraka man adrakahu Jabir ibn Zaid min as-sahabati wa rawa anhum, kama kwamba vile vile amewadiriki baadhi ya aliowadiriki Imam Jabir bin Zaid katika masahaba na akapokea vile vile kutoka kwao, ka Jabir ibn Abdullah wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairata wa Ibn Abbas wa Abi Sa'id al-Khudri wa Aisha ummi al-mu'minin radiyallahu anhum jami'a, kama mfano wa Jabir bin Abdullah na Anas ibn Malik na Abi Huraira na Ibn Abbas na Abi Sa'id al-Khudri na Aisha mama wa waumini, Allah awaridhie wote. Waqad kanat imamatu al-madhhab al-ibadhi lahu ba'da al-imami Jabir, na ulikuwa uongozi na uimamu wa madhehebu ya Kiibadhi ni wake yeye baada ya kuondoka Imam Jabir bin Zaid. Thalithan al-Imamu Jabir ibn Zaid radhiyallahu anhu. Watatu ambaye tutamuelezea katika wapokezi wa musnadi hii ni al-Imam Jabir ibn Zaid, Allah amridhie. Huwa tabi'i al-jalil Abu Sha'tha Jabir ibn Zaid al-Azdi. Naye Imam Jabir bin Zaid ni tabi'i mtukufu ambaye jina lake ni Jabir ibn Zaid al-Azdi. Muassisu al-madhhab al-ibadhi wa asluhu, yeye ndiyo muasisi wa madhehebu ya Kiibadhi na asili ya madhehebu hiyo. Ulida biqaryati Farq fi madinati Nazwa biUman sanata 18 lilhijra, amezaliwa Imam Jabir bin Zaid katika kijiji cha Farq, mji wa Nizwa, ndani ya nchi ya Omani mwaka 18 Hijria. Thumma irtahala ila al-Basrati wa akhadha al-ilma an jammin ghafirin min as-sahaba, kisha akasafiri kuelekea Basra na akachukua elimu kutoka kwa kundi kubwa la masahaba. Wa aktharu man lazamahu minhum Ibn Abbas radhiyallahu anhu hatta sara yu'rafu bi sahibi Ibn Abbas, Na miongoni mwa masahaba ambao kawalazim sana kuliko wote ni Ibn Abbas, Allah amridhie, mpaka akawa anajulikana kwa jina la kuwa sahibu wa Ibn Abbas. Kana aliman faqiha taqiyan waria, alikuwa al-Imam Jabir ni mwanachuoni mkubwa mwenye fiqhi na vile vile alikuwa ni mcha Mungu. Wa mimma yashhadu lahu bililmi walfadli qawlu shaykhihi Ibn Abbas fi, na miongoni mwa mambo ambayo yanashuhudia kwamba yeye alikuwa na elimu na fadhila kubwa ni kauli ya shekhe wake Ibn Abbas kuhusiana na yeye aliposema, isalu Jabir ibn Zaid, muulizeni Jabir ibn Zaid, falau sa'alahu ahlu al-mashriqi wal-maghribi lawasi'ahum ilmuh, kwani lau watu wa mashariki na magharibi wangelimuuliza basi ingeliwatosha elimu yake. Wa qawluhu an nafsi, na vile vile katika mambo ambayo yanashuhudia kwamba alikuwa na elimu na fadhila ni kauli yake mwenyewe alipokuwa akizungumzia nafsi yake, adraktu 70 badriyan fahawaitu ma indahum illa al-bahr, akisema kwamba nimewadiriki masahaba 70 ambao wameshiriki vita vya Badri na nikakusanya elimu waliokuwa nayo isipokuwa bahari. Yani Ibn Abbas hakuweza kuikusanya elimu yake yote kutokana na wingi wake. Tuufia radhiyallahu anhu sanata 93 lilhijra, amekufa al-Imam Jabir bin Zaid mwaka 93 Hijria. وبهذا تدرك أيها المستمع أن سند هذا المسند من أعلى الأسانيد رتبة. Na kwa haya yote ndugu msikilizaji, unadiriki kuwa sanad na upokezi wa musnad ya Imam Rabi bin Habibi ni katika sanadi zilizokuwa juu na zenye cheo. Fahuwa yatakawanu fi mu'dhami al-ahadith min al-Imam ar-Rabi' alladhi yarwi 'an al-Imam Abi Ubaida 'an al-Imam Jabir ibn Zaid 'an as-sahabi 'an an-nabiy alayhi salatu wassalam. Kwani sanadi hiyo inajengeka kwa katika hadithi nyingi za musnadi huo kutokana na Imam Rabi' ambaye anapokea kutoka kwa al-Imam Abi Ubaida, na al-Imam Abu Ubaida ambaye anapokea kutoka kwa al-Imam Jabir bin Zaid, na al-Imam Jabir bin Zaid vile vile anapokea kutoka kwa sahaba, na sahaba anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sanadi hii ni adimu sana, ambayo haipatikani sana katika vitabu vya hadithi, ndio maana ikaitwa kuwa ni sanad ya dhahabu, yani ni mtiririko wa wapokezi uliokuwa wa dhahabu, kwa sababu hakuna idadi kubwa baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka mpokezi wa mwisho. Amaluna fi hadha almusnad, kazi yetu ambayo tunataka kuifanya kuhusiana na kitabu hichi cha Musnad. Awalan, qira'atu ahadithi almusnadi wa tarjamatuha ila lughati sawahiliyati sautiyan. Kwanza tutazisoma hadithi za Musnad wa Imam Rabi' pamoja na kuzifanyia tarjama, kuzipeleka katika lugha ya Kiswahili kwa sauti, liajli listifadati fi almaqami alawwal, kwa ajili ya kupata faida sisi kwa daraja la mwanzo, wa ifadati ghairina fi almaqami thani, na kwa ajili ya kuwapa faida wengine kwa daraja la pili. Thaniyan, bayanu ma tatadhammanuhu alahadithu min alahkami alfiqhiyya duna alistitradi fi khilafati alulamai akthara min allazim. Pili, tutakalolifanya katika kazi yetu hii ni kubainisha ahkam za fiqhi ambazo zimo katika hadithi ambazo tutazisoma, pasi na kuzamia sana katika khilafu za maulamaa katika jambo hilo au katika ahkamu hizo. Thalithan, satakunu aliyatu al-amali an natahaddatha bil-arabiyyati thumma nutarjima al-kalama ila as-sawahiliyya. Utakuwa mfumo wa kazi hii ni kwa kuzungumza kwa lugha ya Kiarabu kisha kuyatafsiri maneno hayo ya Kiarabu kuyapeleka katika lugha ya Kiswahili, hatta tattasia dairatu man yumkinu an yastafidu min ahadithi al-Mustafa, ili uwe mpana zaidi mzunguko wa wale ambao wataweza kufaidika kutokana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. وبهذا نكون قد وصلنا إلى ختام هذه المقدمة الوجيزة، وسنشرع بإذن الله تعالى في الحلقات القادمة في قراءة أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم وترجمتها مع بيان ما تتضمنه الأحاديث من الأحكام الفقهية، فكونوا معنا بارك الله فيكم. Na mpaka hapa itakuwa tushafikia hitimisho la utangulizi huu mfupi, na tutaanza katika vipindi vijavyo kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuzitafsiri na kubainisha zile ahkamu za fiqhi ambazo zimo katika hadithi hizo. Basi kuweni pamoja na sisi, na namuomba Allah akubarikini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.